Secrets of Heaven. Read understand.
Nainua mkono wangu juu. Sijua nani mwenye alikuacha mwaka uliopita, lakini Mungu anakuandalia meli ya Alexandria ambao utaingia ndani yake na itakupeleka kule unapokwenda.
Yes, sir. Yes, Papa.
Na niko na amen zaidi ya jirani yake.
Amen.
Ambia watu watatu, meli ya Alexandria haiko hata ya kwetu.
Meli ya Alexandria haiko hata ya kwetu.
Haiko ya kwetu.
Yes, Papa.
Lakini itageuka msaada kwangu.
Aha.
Wakati Mungu anataka kuinua, anakuleteaka étranger, anageuka aide kwako.
Oh!
Mwenye alisaidia Farao ni étranger.
Mwalimu.
Mitume wote walikimbia Yesu, lakini étranger Simoni Mkirene akachukua msalaba ya Yesu.
Oho.
Ane 2024 Mungu anakuletea mtu mwenye ujue watageuka msaada kwako.
I receive it. Yes.
Nipe amen mara tatu zaidi ya kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Praise the mighty Lord.
Hallelujah.
Fanya hivi.
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Fanya hivi.
Shangilia miujiza.
Rakaboseke yanderebosaka yenderebosika yandarabosaka.
Shangilia baraka yako. Ruka kwa jina surprise.
Nani ataongeza amen zaidi ya kawaida?
Ruka, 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 ruka. Zaidi ya kawaida.
Nani ataongeza amen zaidi ya kawaida?
Zaidi ya jirani. Nani atapiga kelele?
Tuko tunaingia na 6 mwane 2024.
Yes, sir.
Reseke yandarabosaka yekebosika
Yaratalababobobosha. Yes, sir.
Secrets of Heaven. Read understand.
Yes, sir. Yeah.
katika.
Jina la Yesu.
Kumbe Adamu wa kwanza ni meli iliyoasi, lakini Yesu Kristo ni meli ya Alexandria.
Aha. Jesus.
Kumbe mvinyo ya kwanza ilibidi iishe ili mvinyo ya pili itokee, ni meli ya Alexandria.
Hey. Aha.
Kumbe iliomba giza itangulie kisha nuru ije, ni meli ya Alexandria.
My God.
Iliomba ile kazi ulikuwa nayo ishe ili upate kazi ya heshima, na utasema ni meli ya Alexandria.
Yes, Papa. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Meli.
Mtu mmoja anipe amen zaidi hapa. Je vais encourager quelqu'un.
Avance, Papa.
Hata ulipoteza kila kitu, uzima yenye libakia ndani yako, Mungu ataandaa meli nyingine juu yako.
Aha. Yes.
Nasema Mungu ataandaa meli nyingine juu yako.
Hallelujah.
Na niko na amen zaidi ya jirani yako.
Napokea. Napokea.
Iliomba wamtoshe Yona katika meli ya kawaida ili Mungu amweke ndani ya samaki, meli ya Alexandria, ambao ukiingia ndani ya ile samaki, taye yako na ya samaki vinaeneana mwestoma.
Hey. Jésus. Oh.
Biblia yaniambia kama Yona alibana mwestoma ya samaki.
Uh-uh.
Manake Mungu aliumbia Yona samaki yenye iko na taye yake.
Juste encore.
Mungu akuumbie mwata comprendre maisha yako.
Jésus.
Mungu akuletee mtu mwenye.
Come on, Papa.
Ambia jirani, jirani,
Jirani,
kutokunielewa yako
kutokunielewa yako si kusema mimi ni mbaya.
si kusema niko mbaya. Wewe uko samaki ndogo, siwezi enea ndani yako.
Wewe ni samaki ndogo, siwezi enea ndani yako.
Mungu ataleta meli ya Alexandria.
Ay, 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 ay.
Nasema hapa JEHOVAH NISSI, Mungu ataleta meli ya Alexandria.
Yes, Papa.
Na niko na amen zaidi ya jirani yako.
Amen. Yeah. Fungua vitu, Papa.
Kwa nini tujiue?
Kwa nini?
Baba yako alifariki, Mungu akabaki.
Amen.
Mtu wa maana alikuacha, lakini utasaidiwa na wa maana zaidi.
Amen.
Katika safari ya kuingia kwenye miujiza yetu, kuna watu wanatuachia njiani, lakini safari inaendelea.
Hallelujah. Yes.
Nataka encourager mtu mmoja usiku wa leo.
Aha.
Hata watu wakikuacha, maisha yako iendeleshe.
Yes.
Usisimamishe maisha juu ya matokeo ya mganga.
Uh-uh.
Mwenye alisema uko na ukimwi ni mganga tu.
Yes, sir.
Mwenye alisema hautaendelea ni mganga tu.
Come on, Papa.
Lakini Mungu anafungua neema ya kipekee juu ya maisha yako.
Yes, yes, yes.
Nasema anaifungua juu ya maisha yako ili Na meli ya Alexandria iliomba wafanye miezi 3, na ili ukutanane na ile meli ya Alexandria iliomba ufike mwane 2023 kisha uingie mwane 2024, paske kule njo meli ya Alexandria na kusubiri.
I receive it. Ah. Aha. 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 Jésus.
Na itabiri juu ya madhabahu ya JEHOVAH NISSI, safari yako inaendelea, maisha yako inaendelea, baraka yako inaendelea, miujiza yako inaendelea.
Aha. Come on. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Nani atanipa kelele zaidi ya kawaida? Praise the mighty Lord.
Hallelujah.
Sijue niongeze au niachie pale.
Ongeza papa.
Sijue niongeze au niachie pale.
Ongeza baba.
Kwa injili hii wataweza walozi?
Hawataweza.
Nasema kwa injili hii wataweza wachawi?
Hawawezi.
Mlozi wa jamaa yako niko na mtundika katika jina la Yesu.
Ehe.
Mwalimu afungue wala aache.
Fungua papa.
Ina maana katika ufunuo mkubwa, hii meli ya Alexandria ilikwama Melita kabla Paulo aanze safari,
Aha. Aha. Jésus. Hey. Hey. Hey, mwalimu.
kwa sababu tumeambiwa imefanya zaidi ya miezi 3, ijapokuwa Paulo alifanya siku 14 ndani ya bahari.
Aha. Jésus.
Manake hii meli ilikwama pale kabla Paulo waanze safari.
Mm. Eh.
Ndio maana Mungu alipata ujasiri ya kumwambia hii meli itapotea, kwani Mungu alijua kuna meli nimeshaandaa.
Ah. Yes.
Kwa tafsiri nzuri ya ufunuo, Mungu hawezi funga mlango na yafungula ingine.
Aha. Oh! Aha.
Kabla Mungu akunyang'anye mtu, alishakaandaa mwingine mwenye iko pale.
Yes, Papa.
Kabla Mungu akunyang'anye kazi, alishakaandaa ingine yenye iko pale.
Yes, sir.
Sijui nani iko na amen zaidi ya jirani yako.
Amen.
Nipe amen mara tatu, Jehova aifanye juu yako.
Amen. Amen. Amen.
Sema meli ya Alexandria
Meli ya Alexandria imeshaandaliwa kwa ajili yangu.
imeshaandaliwa juu yangu. Acha maisha ya kujiuliza tena,
Mm-mm.
hii inapotea, sitaionaka. Ile ambayo inaandaliwa ni nzuri zaidi ya ile.
Yes.
Kama umepoteza furaha miaka na miaka, hii mwaka tunaanza, furaha yako inakuja.
Yes. Ah! Napokea.
Nani iko na amen zaidi ya jirani yake?
Amen.
Sijui nifungue au niache.
Fungua papa.
Ile meli ya kwanza ingemfikisha Paulo Italia, angelifika kama mfungwa.
Aha. Kweli.
Sijui kama mimi nasema kweli.
Kweli papa.
Ile meli ya kwanza ingempeleka Italia, wangempokea kama nani?
Prisonnier. I.
Lakini atakapoingia meli ya Alexandria, hawatampokea kama mfungwa, watampokea kama mhubiri wa habari njema, kwa maana walivyoviona Melita vinawakamilishia kwamba huyu si mtu wa kawaida.
Aha. Hey. Ah. Yes, sir.
Meli ya kwanza haikuonesha valere yako, lakini ya Alexandria itarevele identite yako.
Aha.
Praise the mighty Lord.
Aha. Hallelujah.
Na itabiri juu ya hii madhabahu, Mungu akukutanishe na mtu mwataiwa valere yako, na watu wakikuona watambue kwamba JEHOVAH NISSI kuna Mungu aliye hai.
Yes, Daddy. Napokea. Yes, sir. Yes, sir.
Waambie watu watatu, uchawi sitagusa.
Uchawi sitagusa. Iye.
Praise the mighty Lord.
Hallelujah.
Fanya fanya tu hivi useme ile meli inakuja.
Ile meli inakuja. Tangaza, tangaza, meli inakuja. Meli ya pili inakuja.
Raboseke yanda raboseke.
Meli ya Alexandria inakuja. Meli ya faraja.
Mtu mmoja anipe amen zaidi ya pale.
Amen.
Nipe amen zaidi ya jirani yako.
Amen.
Nifungue au niache?
Fungua papa.
Munanikubalia kama meli ya Alexandria ilikuwa kwenye kisanga cha Melita kabla Paulo afike pale?
Ndio.
Mnakubali kile kitu?
Ndio.
Katika ulimwengu wa kiroho, Mungu alijua kuna siku Adamu atafanya dhambi na atajikuta iko uchi, hana mavazi.
Ndio. Hey.
Ndio maana kondoo wala nyama iliumbwa mbele Adamu aumbwe, ili siku atakuwa uchi Mungu achinje kondoo na Mavazi ya kondoo.
Hey. Aha. Yes, sir.
Ina maana kabla shida yako ifike, Mungu aliandaa jibu tayari. Mungu aliandaa baraka tayari.
Come on.
Isikusumbue kukataliwa na watu.
Come on.
Mungu ataruhusu mtu mwenye ana valeur ya kudharau, kisha watu wa valeur wa kuheshimia zaidi.
Yes, sir.
Nani iko na mimi zaidi ya mwenzake?
Hey! Aha. My father, my father.
Kaa chini ufikirie, kwa nini wanaandika ile meli ilikuwa ya Alexandria? Kwa nini walitaka kutuambia kwamba haikukuwa ya Melita?
Kwa nini? Mwalimu.
Mtu mmoja anipe amen zaidi ya mwenzake. Haikukuwa ya Melita, haikukuwa ya Jerusalem, ilikuwa ya Alexandria. Imetokea mbali, kumbe inageuka msaada kwa Paulo.
Amen.
Mungu analeta mtu ambaye anatokea mbali, mtu ambaye atakuwa faraja kwako, na utajua huu ni unabii wa makesha wa ile siku tulikuwa JEHOVAH NISSI, ambao Mungu ananiconnect na mtu ambaye atakuwa baraka kwangu chini ya upako Mungu alionipa.
Hallelujah. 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 Yes. Yes. Yes, sir.
Nikivaa viatu vya upako, nikikumbuka maneno ya agano tuliongea naye, maisha ya yatima moja inabadilika tarehe ya leo.
Yes, sir. Hey! Vamos!
Maisha ya mtu mmoja inabadilika tarehe ya leo.
Sakaramba.
Aliyekutoa pale ulipokuwa akakuleta JEHOVAH NISSI, atafanya na wewe vitu zaidi ya pale ulipokuwa.
Keremos. Yes, sir.
Kwa maana Mungu anakutosha kwenye hakuna utukufu, anakuleta mahali ambapo kuna utukufu.
Rabashata.
Praise the mighty Lord.
Hallelujah. Amen. Jésus. Hey! Avance encore, papa.
Tunaanza mwaka wa mabadiliko.
Yes.
Tunaanza mwaka wa miujiza.
Yes, sir.
Tunaanza mwaka wa kuendelea safari. Wao wanakuambia pesa ziliisha, endelea tu. Wanakuambia mahindi imeoza, endelea tu. Wanakuambia una ukimwi, endelea tu. Kule mbele solution yako iko.
Yes, sir.
Kuna siku taamuka diabete imeisha tayari.
Amen.
Na leo asubuhi tu hii tumeshaingia.
Yes, sir.
Umehesabiliwa tayari kwa watu walio hai. Na saa hii tuko ane 2024.
Ah.
Mtu mmoja alete kelele zaidi ya jirani yake.
Yeah. Kelele.
Mtu mmoja alete kelele.
Nani aongeze kelele, kelele, kelele. Shangilia, shangilia. Ongeza kelele. Ruka, ruka mahali ulipo. Ruka, ruka, ruka. Ruka ukishangilia. Ruka ukipiga kelele ya shangwe. Ruka, ruka, ruka.
Rakaboseke yandarabosika yenderebosika zike yenderebosaka yenderebosika yenderebosaka yenderebosaka yendereboseke yekebosika yandarabababa yekebosaka.
Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Resatala baba, baba, baba. Ongeza makofi. Ongeza kelele. Katika jina la Yesu. Yesu. Yes. Kerebrasuta labayea.
Nipe amen zaidi ya kawaida.
Amen.
Nikuongezee maneno mawili makubwa ambayo itakuwa baraka kwako.
Ongeza papa.
Mstari wa 10 wa kile kitabu inasema hivi: walipotuaga kutoka Melita wakatupa vitu tulivyovihitaji.
Aha. Aha.
Soma Biblia ukiwa nyumbani.
Fungua papa.
Tulipotaka kutoka Melita wakatupa vitu
Tulivyohitaji.
tulivyovihitaji.
Hey. Aha.
Kwa tafsiri nyingine, hawakutupatia vitu walivyovitaka,
Aha. Oh.
lakini walitupatia vitu
Tulivyohitaji.
tulivyovihitaji.
Hey.
Ujumbe unaupenda sana. Kuna wakati watu wanakupa ndoa yenye hautaki, wanakupa nyumba ambayo hautaki, wanakuambia ukamate tu kile kiatu vile.
Kama hautaki. Aha. Aha.
Lakini walipotoka pale Melita walipewa vitu walivyo vihitaji.
Vitaji.
Kwa tafsiri nzuri, manake ni wao ndio walikuwa wanasema tunahitaji hiki, tunahitaji hiki, tunahitaji hiki, na wakapewa walivyo vihitaji.
Aha. Iki. Aha. Aha. Vitaji.
Manake meli iliyopotea ilipoteza vitu ambavyo havina maana, lakini vitu vitakavyoingia kwa meli ya Alexandria ni vitu tulivyo
Oh. Vitaji.
Ane 2024 Utaishi shwa zako.
Hey. Say,
Nasema utaishi shwa zako.
ah,
Secrets of heaven. Read, understand.
my father, my father.
Nani atarukaruka zaidi ya jirani yako?
This is too much, Papa. This is too much.
Sema nitaishi shwa zangu.
Nitaishi shwa zangu, nilivyovihitaji nitaviishi, nitakavyovihitaji nitavipata katika.
Praise the mighty Lord.
Amen.
Sema ndaishi shwa zangu.
Taishi shwa zangu.
Manake kuanzia leo utavala shwa yako.
Aha.
Utajenga nyumba ya shwa yako.
Aha.
Utaoa mwanamke wa shwa yako.
Aha.
Utaolewa na bwana wa shwa yako.
Aha.
Utaikala mukartie ya shwa yako.
My God.
Hawatakuoblige tena.
Jamais.
Sema shwa zangu mimi nazijua.
Shwa zangu mimi nazijua. Mimi nazimaîtriser. Mimi nazimaîtriser bien.
Nani iko na amen zaidi ya mwenzake?
Amen.
Mwalimu aongeze wala aache.
Ongeza papa.
Mwalimu aongeze wala aache.
Ni somo tamu sana.
Katika ulimwengu wa kiroho, meli ya kwanza ilipopotea, tukubaliane, ni mbao zilianza kupotea.
Aha. Aha.
Na baada ya meli kupotea, ni vitu vilianza kupotea.
Yes.
Alafu watu wakaokolewa.
Wow.
Tujue tunaelewana vizuri.
Ndio.
Fanya hivi. Sema ni meli ilianza kupotea.
Ni meli kilianza kupotea.
Kisha vitu vikafanya nini?
Vikazama.
Kisha tukafanya nini?
Tukaokolewa. Fungua papa, fungua.
Niko mwalimu.
Fungua papa. My father, my father. My general. Deklara.
Watanzania waliita rabi.
Rabi.
Wakanambia rabuni, rabuni fungua.
Fungua mwalimu.
Nilifikiri wamenishimanga, niko mwalimu.
Mwalimu.
Mungu akikupa neema anakupa neema.
Yes, Rabbi.
Ni meli ilipotea, kisha vitu vikafuata, kisha watu wakatoka.
Aha. Aha. Ndio.
Na katika ulimwengu wa kiroho, walipoingia kwenye meli ya Alexandria, ni meli ilitangulia baharini, na kabla waingie kwenye meli mizigo ilifuata, kisha mizigo kufuata nao wakaingia.
Yes. Aha. Oh! My God.
Oh my God, niko natabiri kwa baraka yako isha kutangulia, na wewe unaenda ingia kwenye baraka zako ziko.
Yes.
Donc mariage yenye utaolewa ndani, mariage yenye iko na kila kitu.
Ay,
Oh my God.
Iye! Deklara papa.
Je, mwalimu iko naongea?
Sana.
Hii année haiko ya négociation.
Jamais.
Hii ni année ya kudéclarer.
Déclarez papa.
Nasimama sa déclarer tarehe ya leo.
Déclarez papa.
Kuduane ku frontière ya mbinguni kulikuwa miujiza yako, kulikuwa ndoa yako, kulikuwa baraka yako.
Aha. Aha. Aha.
Na mimi naona unaikala pembeni huko nalia.
Jésus.
Nasimama kukupatia haki yenye iko yako, ipokee.
Napokea. Je reçois.
Mtu mmoja aseme I receive.
I receive it. Yeah.
Nipe amen zaidi ya jirani yako. Nikinguruma kama simba, miujiza inatembea kwenye maisha yako.
Simba.
Nasema inatembea kwenye maisha yako.
Hallelujah. Wow.
Biblia haijasema, ni mimi nasema. Walipofika Rumi, Warumi wakawauliza, mbona tumeambiwa mlikuja na meli fulani? Sasa hii ni meli ya nini?
Ya Alexandrie.
Ya Alexandria. Imekuwaje?
Hey.
Jibu ni moja, ya kwanza ilipotea, lakini hii Mungu akatuandalia.
Aha. Yes.
Vilifanyikaje?
Aha.
Muulize Paulo.
Wow.
Huyu si mfungwa, huyu ni mhubiri wa habari njema.
Wow. Wa habari njema. Aha.
Ndio maana napenda maneno ya Paulo. Anasema mimi mfungwa wa Yesu Unajua maana ya kile kitu alitaka ambia wa Roma, mimi si mfungwa wenu.
Kristo. Aha. Ni mfungwa wa Yesu.
Mimi mfungwa. Hii mwaka Utafanyiziwa livraison à domicile.
Oh.
Nasema batakuletea vyako.
Hey. Kwa adresse.
Ima agence ziliimite tu.
Aha.
Mwenye aliishi livraison à domicile wa kwanza ni Eli.
Jésus.
Kiomboombo ilikuwa namletea vyake.
Chakula.
Na mimi natabiri baraka yako itakufata kwako wewe, itafika mpaka kwako.
Je reçois.
Sema la livraison à domicile.
La livraison à domicile. Inilocalisé.
Fanya hivi.
Iye.
Sema kufa sitakufa.
Kufa sikufi.
Mimi nitaishi.
Mimi nitaishi.
Nitatangaza makubwa ya Bwana.
Nitatangaza makubwa ya Bwana.
Anapofika Roma ndio anasema sionee injili haya. Kwa sababu ni nini?
Aha. Ni uwezo unao ufokovu.
Ni uwezo wa Mungu uletao. Maana ya hii maneno ni kitu gani? Nimetoka kwa kisanga cha Melita. Nimetaka kufa pale, lakini kilichoniokoa ni injili. Kwa maana injili ni uwezo wa Bwana.
Oh. Aha.
Ni pale tunasema JEHOVAH NISSI, kwa injili tutafaulu, kwa sababu injili ni uwezo wa Bwana.
Tutafaulu. Yes, papa.
Kama laana ya jamaa iko na baraka ya jamaa iko, na wewe utakuwa mwanzilishi wa baraka ya jamaa.
Sio. Yes, sir. Yes.
Fanya hivi. Sema adui zangu leo naachana nini?
Adui zangu leo naachana na ninyi.
Laana, magonjwa, naachana na ninyi.
Laana, magonjwa, naachana na nyinyi.
Mikoshi, naachana na ninyi.
Mikosi, naachana na nyinyi.
Tarehe ya leo naachana na ninyi.
Tarehe ya leo naachana na nyinyi. Yes.
Mnaamini kile kitu?
Ndio.
Mnaamini kama hii mwaka ni yetu?
Ndio.
Unajua wakati wanafunga Paulo Prophet Dave, mwa ile mizigo walikuwa wanafunga Paulo wanatia mizigo, ndimo walikuwa wanaweka vikaratasi vya kumushtaki maneno.
Aha.
Iliomba vipotee baharini.
My God. Hey, mwalimu.
Iliomba vipotee baharini.
Masafi.
Ukiona mtu anatoka maisha yako ujue ni buhanya njoo yenye natoka.
Buhanya papa.
Unajua maana ya buhanya?
Ah, nibu.
Oh, alinikatala juu ni buhanya njoo inatoka.
Vraiment.
Usiforsa keke kinatatoka. Mungu anajua kama hiki kinataka kuua.
Aha. Ni buhanya papa. My father, my father.
Mtu alisha ukatalo kuna shika makwama tena kwake unashika. Acha buhanya ibakie.
Buhanya papa. My.
Nyamu yo maisha kuna saa tu mtu anasikia kabia vale nguo ya mpya gisi niko hapa.
Hey, atanjo.
Labda wanisikie vizuri. Kuko tu wakati unajisikia yako vale kakitu ka
Eh,
oyajisikiaka.
sana.
Hata unakula nyama unasemaka hata kamaragi tena ka.
Kakuwe pale.
Na kumaisha ya mtu kuna wakati kuna besoin ya watu ya mpya.
Ndio papa. That is true.
Parce que peut-être wa zamani ashaka kuona saa.
Yeah. Kakitu kamoya hivi. Kaboro. Hey, this is my father.
Kaa chini. Sitaki nimalize masasi na hakuna maadui.
Itawakuta kwenye biko papa.
Hapa hakuna maadui. Kama wewe ulikuwa miongoni mwa maadui, nimekuhesabu kama tu mjinga.
Uh-huh.
Sasa hapa hakuna maadui. Naamini walio hapa ni watu wanasubiri neema ya Bwana.
Amen.
Na sasa niko na declare juu ya watoto yote ya JEHOVAH NISSI.
Avance papa.
JEHOVAH NISSI Lubutu ibarikiwe.
Amen.
JEHOVAH NISSI Bukavu ibarikiwe.
Amen.
JEHOVAH NISSI Nyabiondo ibarikiwe.
Amen.
JEHOVAH NISSI Ndosho ibarikiwe.
Amen.
Seselka ibarikiwe.
Amen.
Wabutembo wabarikiwe.
Amen.
Nairobi wabarikiwe.
Amen.
Tanzania wabarikiwe.
Amen.
JEHOVAH NISSI Amerika ibarikiwe.
Yes, sir.
Mahali pote watoto wa JEHOVAH NISSI wako nasema wabarikiwe.
Amen.
Na we mwenye uko hapa nasema pokea.
Napokea. Jésus, Jésus, Jésus.
Je, kwa injili hii utalala?
Hapana.
Hakuna kulala. Injili tamu sana.
Mungu anaongeza vipawa katikati yetu hapa.
I receive it.
Mtaona, nasema hii kwenye madhabahu.
Aha.
Wahubiri watatoka kwenye hii madhabahu wakitikisa dunia nzima.
Yes, sir.
Na watu watajua JEHOVAH NISSI ni kisima cha neno la Bwana na miujiza ya kipekee.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Meli ya Alexandria
Amen.
imekutokea, umeisikia wapi?
Nil par ailleurs.
Mpaka uwe hapa ili Mungu abadilishe maisha yako.
Amen.
Sema kufa sifi.
Kufa sifi mimi.
Sema tu vizuri, mi kufa sifi.
Mi kufa sifi.
Mimi naendelea kubarikiwa.
Naendelea kubarikiwa hapa.
Nitaishi maisha marefu na Mungu atanipeleka mbali zaidi.
Nitaishi maisha marefu. Na Mungu atanipeleka mbali zaidi.
Kaa chini uanze kushukuru Mungu.
Hallelujah.
Anza kushukuru Mungu na uko napiga makofi mahali ulipo, kumwambia Bwana asante kwa neema kubwa, asante kwa ishara kubwa, asante kwa ufungulivu wako.
Oh, shadara baba baba sutelebro shakarabaye nibra sotalabaya zibratolo sakatalemeria iteleleveho sabaindelegai lutraviha sadilaman.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.